Haraka. Mmekuwa mateka na kukamata. Wachawi wanakukamata wote. Yaani ukiona mwenzio ananyolewa tu. Yaani sio mimi sioni. Unajidanganya kwenye imani yako. Unasikia yuko wapi? Anafanyaje? Angalia, Teresia yuko Kisara. Halafu kuna mwili Teresia. Sura Teresia iko wapi? Lakini Teresia mwenyewe yuko Kisara. Unafikiri masiara ni kweli? Huyo sio Teresia. Ila yuko Kisara. Anafanya nini Kisara Teresia? Teresia Kisara anafanyaje? Nakuuliza, Teresia Kisara anafanya nini? Aibu. Aibu. Unaogopa. Lazima hebu sema kamatwa. Sema kwa nguvu kamatwa. Sema wachawi kamatwa. Haya, mwangalie yako usoni, mwangalie usoni, mwambie anakuja hapa. Nataka Teresia, nakupa sekunde 5 ukarudisha Teresia. Ngoja, ngoja kabla hujarudisha, nataka useme anafanya nini, hata kama ni aibu, utasema anachofanya Teresia Kisala. Hebu sema moto wa damu ya Yesu kwenye kichwa cha huyu mchawi aliyemficha Teresia Kisala na kumtendea mambo ya giza. Sasa atangaze na aseme nini anafanya Teresia. Sema kwa jina la Yesu. Atasema anafanya nini Teresia Kisala? Tamka haraka. Haraka. Unafanya nini? Wewe nikija hapo na kunyonyoa. Teresia Kisala anafanya nini? Unachezea. Na kuuliza Teresia Kisala anafanya nini? Sema. Hii somo lako weka ndani ya mtoto wangu ubaya. Teresia Kisala anafanya nini? Sema. Weke maiki. Unamfanyisha nini mwanangu? Anafanya kazi gani mwanangu? Dhambi tupu. Aibu. Haya, mnasema
Vyote vimeshikwa vyangu. Vyote vimeshikwa vyangu. Vyote vimeshikwa vyangu. Vyote vimeshikwa vyangu.
Anafanyaje? Mimi sijaelewa.
Vyote vyangu vimeshikwa.
Umefanyaje? Upige magoti kufanyaje? Hakuna kukimbia wewe joka, mwana wa joka, kimbiaje hukumu ya jehanamu? Nakuuliza, Kisala Teresia anafanya nini? Sema! Anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Umeweka wapi kaburini? Umeweka wapi? Chumbani. Umechukua akili yake. Umechukua akili yake. Si ndio? Umechukua akili yake. Nataka kujua Teresia Kisala anafanya nini? Anafanya nini? Nakuuliza, anafanya nini Kisala? Wewe ni mjinga. Ngoja nikunyonyoe. Bwana Yesu, wewe umesema nisimwache mwanamke mchawi kuishi wala mwanamume mchawi kuishi. Hawa wachawi kutoka Kisala saa hii wanakufa. Potea. Hata kama unataka kusema vya aibu, lakini mtoto wangu namrudisha mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Amka.